Tunapenda kuzungumzia jinsi ambavyo COSOTA chini ya Wizara ya Utamaduni, Sanaa na Michezo imeweza kutekeleza majukumu yake ndani ya miaka mitatu ya kipindi cha Mheshimiwa Rais Mama Samia Suluhu Hassan. Kwanza kabisa ni shukuru support kubwa ambayo tumeipata kutoka kwa serikali, support kubwa ambayo tumeipata kutoka kwa wadau, lakini pia na support kubwa ambayo tumeipata kutoka kwenye vyombo vya habari kwa kutusaidia kuweza kufikisha ujumbe wa masuala ya kimiliki pale ambapo tunakuwa tunahitaji ujumbe huu kuweza kuwafikia wadau na jamii kwa ujumla. Nikianza kuzungumzia mafanikio ambayo yamepatikana ndani ya miaka mitatu, kwa kweli ni mengi, lakini kwa leo nitazungumzia machache ambayo ni makubwa ili kuonyesha au kuwafahamisha yale ambayo tumeweza kuyafanya ndani ya huu mwaka, miaka hiyo mitatu. Cha kwanza kabisa ambacho ni kikubwa ambacho kimefanyika ni maboresho katika sheria. Sheria ya haki miliki na haki shiriki ya mwaka 99 imeweza kufanyiwa mabadiliko mara mbili, yani mwaka 2022 lakini pia mwaka 2023. Mabadiliko ambayo yamefanyika mwaka 2022 yamekuwepo kutokana na kwanza kabisa serikali kusikiliza wadau, kwamba wadau wamekuwa wana kiu au kutamani kuwa na makampuni ambayo yenyewe yatakusanya na kugawa mirabaa ambayo yanamilikiwa au yanasimamiwa na wasanii wenyewe. Kwa mwaka 2022 sheria ilibadilika na kuweza kuruhusu sasa COSOTA kutoa leseni kwa hayo makampuni, na sasa kampuni moja ambayo inasimamia masuala ya muziki imeshaanza kufanya kazi na sasa inatimiza mwaka, lakini pia bado nafasi ipo kwa makampuni mengine yanayoweza kusimamia kwenye masuala ya filamu, sanaa za ufundi, sanaa za maonyesho, waandishi, lakini pia na sanaa za ufundi. Kwa hiyo tuko kwenye utaratibu wa kuendelea kutoa elimu na kuhakikisha kwamba makampuni hayo yanaanza ili yaweze kuendelea kufanya kazi. Lakini katika marekebisho ya sheria ya mwaka huu 2022 pia yalitambulisha tozo ambayo tunaita tozo ya haki miliki, ambayo hii ni tozo mpya iliyoanza rasmi mwaka jana wa fedha, mwaka huu wa fedha toka mwezi wa 9, na tozo hii inagusa zaidi kwenye vifaa ambavyo vinatumika kutunza kazi mbalimbali za sanaa na kazi za uandishi, kama vile mziki, filamu, picha, vifaa ambavyo tunavifahamu wengi wetu, vitu kama CD na vitu kama hivyo. Kwa hiyo tumeanza kwenye baadhi ya vifaa, lakini kwa sasa tuko kwenye majadiliano na kupitia Wizara ya Utamaduni, Sanaa na Michezo na Wizara ya Fedha kuona jinsi ambavyo vifaa hivyo vinaweza kuongezwa, kwa sababu bado kuna vifaa kama flash, vifaa kama simu, vifaa kama kompyuta havijaingia, ambavyo wengi wetu tunafahamu jinsi ambavyo vifaa hivi vinatumika kuweza kusambaza, kutunza na kuweza kutumika kwa hizi kazi, na pengine wale wabunifu wasipate chochote kutokana na matumizi katika kazi hizo. Kwa kutoka mwezi wa 9 mwaka jana mpaka mwezi wa 5 mwaka huu, tumeshaanza kukusanya tozo hizo za haki miliki, na mpaka sasa tumeshakusanya milioni 794,911,126. Kwa hiyo hiyo ni moja ya mafanikio makubwa ndani ya hii miaka mitatu, na mapato hayo ambayo tumeyakusanya ndani ya kipindi hiki cha mwaka huu wa fedha yana utaratibu wake wa jinsi ambavyo yanatakiwa kutumika. 10% inatakiwa kwenda mfuko wa utamaduni na sanaa, ambapo 10% hiyo itatumika pia kwenye kuwakopesha wasanii na waandishi, lakini pia kuweza kuwaendeleza wasanii kwenye upande ambao wenzetu wa mfuko wa utamaduni na sanaa wanafanya kazi. Lakini pia 10% inakwenda kwenye gawio la serikali, ambapo COSOTA katika kipindi hiki ndo tumeweza kupeleka gawio kwa mara ya kwanza, naweza kusema gawio kubwa la milioni 79 ambayo ni 10% ya mapato haya ambayo tumekusanya toka Septemba mpaka mwezi huu wa 5. Lakini pia 60% zinatakiwa kwenda kwa wasanii kupitia hayo makampuni ambayo nimeyataja hapo mwanzo. Kwa karibu milioni 476 mpaka sasa zinatakiwa kwenda kwa wasanii, ambapo ukiangalia mgao ambao tuliwahi kufanya wa mwisho wa mirabaa, kama mnakumbuka mwaka jana mwezi wa 7 tuligawa milioni 396, ambayo kwa kuangalia tu tayari tozo hii mpya ya kimiliki tumeshaizidi ule mgao ambao tumeufanya mwaka jana mwezi wa 7. Lakini kama nilivyokwisha kusema, Hiyo ni sheria ambayo imefanyiwa maboresho, lakini ndani ya kipindi hiki pia tumeweza kugawa mgao wa mirabaha mara mbili. Tumegawa mgao mwaka 2022 ambao tuligawa milioni 312, lakini mwaka 2023 mwezi wa 7 tumeweza kugawa mgao wa milioni 396 kama nilivyokwisha kusema. Mgao mwaka 2022 ulinufaisha wasanii 1123, lakini mgao huo mwaka 2023 tumenufaisha wasanii na wengine wanaohusika 8165. Kwa unaweza ukaona jinsi ambavyo mgao huu umekuwa, lakini pia umewagusa watu wengi zaidi, na tunategemea tutakapozitoa fedha hizi milioni 476, lakini pia zitaongezeka kwa sababu bado hatujajua mapato ya mwezi wa sita. Kwa hiyo mapato ya mwezi wa sita yataongezeka, kisha mwezi wa saba tutajua ni kiasi gani ambacho kinatakiwa kwenda kwa wasanii au kwa wadau kwa ujumla wake. Lakini pia ndani ya kipindi cha miaka hii mitatu, mambo mengine makubwa ambayo yamefanyika ni pamoja na serikali kuwekeza nguvu katika kuhakikisha kwamba inaboresha mazingira ya biashara kwa kupitia mradi wa kuboresha mazingira ya biashara ambao uko chini ya ofisi ya Rais. Tumeweza pia kupata support kwenye masuala ya elimu kwa umma, lakini pia tuko kwenye hatua ya kurekebisha kanuni zetu kupitia mradi huo ambao nimesema wa kuboresha mazingira ya biashara. Lakini pia tuko katika hatua ya kuboresha mfumo. Nafikiri mnafahamu COSOTA kwa sasa tuna mfumo ambao wabunifu wanaweza kusajili kazi zao kupitia kwenye mfumo popote ulipo ambao ni www.hakimiliki.co.tz, lakini pia ukiingia kwenye tovuti ya www.cosota.go.tz ukaenda sehemu iliyoandikwa jisajili, unaingia moja kwa moja kwenye mfumo na unaweza kusajili kazi zako kupitia mtandao. Lakini mfumo huu bado unahitaji maboresho. Kwa hiyo kupitia mradi huu wa Mkumbi tumeweza kupata ufadhili ambapo sasa mradi huo unasaidia katika kuboresha mfumo ambao tunautumia katika usajili wa kazi za ubunifu. Lakini pia wenzetu wa BASATA na Bodi ya Filamu pia wana mfumo ambao wanautumia pamoja, ambao na wenyewe sasa kwa sababu wote tunahudumia wabunifu ambao ni wasanii na waandishi, tunategemea mifumo yetu itaunganishwa ili kuweza kusomana, lakini kila mmoja ataendelea kusimamia sheria yake. Lakini baada ya mfumo huo kukamilika, wenzetu wa mfuko wa utamaduni na sanaa, wenzetu wa BAKITA, wenzetu wa Mamlaka ya Mapato Tanzania na taasisi nyingine kama vile NIDA, BRELA, halmashauri na wengineo, tutawaunga kwenye mfumo au tutajiunga kwenye mifumo yao ili kuhakikisha kwamba tunaweza kufanya kazi kwa pamoja na kuhakikisha kwamba tunawahudumia hao wabunifu wetu au wasanii wetu kwa ufasaha na kwa urahisi, ili kuhakikisha kwamba wanahudumiwa kwa urahisi, lakini pia tunawafikia wadau wetu wengi zaidi kwa urahisi. Lakini pia ukiachilia mradi huo ambao tunaofanyia kazi kwa sasa, kuna masuala mengine ambayo yameweza kufanyika ndani ya miaka hii mitatu. Kwa mfano, mwaka 2019 wizara iliyokuwa ikisimamia masuala ya haki miliki kupitia bunge ilipitia na kupitisha tunaita Marrakesh Treaty. Hii ni treaty ambayo inahusiana na ni itifaki ambayo inahusiana na kuwawezesha wasioona au wenye uoni hafifu kuweza kupata machapisho au vitabu bila kuhitaji ridhaa ya masuala ya kimiliki kwa wale waandishi wa vitabu. Kama mnavyofahamu, huwezi kutumia kitabu cha mtu mwingine ukakidurufu au ukakitafsiri bila ridhaa ya mwenye kitabu au bila kumlipa mwenye kitabu, lakini mkataba ule ulitoa nafuu. Kwa hiyo sisi kama COSOTA kupitia wizara tuliweza kushirikisha wadau ambao ni Tanzania League of the Blind na wadau wengine kuhakikisha kwamba itifaki hiyo inaridhiwa na nchi, lakini pia na sheria inafanyia mabadiliko. Kwa hiyo sheria ilifanyia mabadiliko, lakini utekelezaji wake sasa umekuja kuanza kujitokeza ndani ya mwaka huu wa fedha na mwaka jana wa fedha, ndani ya kipindi hiki cha miaka mitatu ya Mheshimiwa Rais Samia Suluhu Hassan. Kwa hiyo mwaka huu wameweza kupata machapisho, yani vitabu mbalimbali kutoka Sehemu tofauti tofauti. Lakini pia Taasisi ya Elimu Tanzania wameweza kupeleka vitabu kwenye baadhi ya shule ambazo zilikuwa zina uhitaji wa kuona au kusikia, lakini wameweza kupata machapisho hayo. Lakini sambamba na hilo, wenzetu hawa Tanzania League of the Blind kupitia mradi kutoka shirika la Miliki Bunifu Duniani, yani WIPO lililoko Geneva, Uswizi, ambao ndio wasimamizi wa hii itifaki, wameweza kutusaidia au kutuwezesha kupitia Tanzania League of the Blind na kuleta vifaa ambavyo vimepelekwa kwenye mashule, vifaa ambavyo vinasaidia kurekodi pale ambapo mwalimu anakuwa anafundisha darasani kwa wale wasioona na wenye uoni hafifu. Lakini pia device hizo, yani vifaa hivyo, vinaweza kutumika kwa kuunganishwa kwenye kompyuta na kuweza kupata zile notes bila mwanafunzi kuhitajika kusomewa na mwanafunzi mwingine.